Tuandamane pamoja katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuleta fundisho ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya asubuhi ya leo, na ninataka nifundishe kuhusu kutembea katika nguvu za Bwana, walking in God's strength. Walking in God's strength. Na kitu ningetaka uelewe ni ya kwamba kama jinsi ambavyo tunajua ya kwamba physical strength katika maisha yetu ama katika miili yetu ina demand certain activities zikaweze kufanyika so that we can be able to grow in strength. A good example, unaonaga kuna
Watu ambao huwa wanafanya exercise kila asubuhi na wanafanya hivyo ili ya kwamba kuweza kumaintain strength katika miili yao, na sometimes even ya kwamba inategemea hata kile chakula ambacho unakula so that ukaweze kuwa na hizi nguvu, that kind of a strength. Kwa hivyo if physical strength, ili tukaweze kuwa na build up ya spiritual strength, ya physical strength, kuna activities ambazo ni physical ambazo huwa tunazifanya ili ya kwamba we gain physical strength. The same way tunahitaji kuelewa ya kwamba tukija katika mambo ya kiroho, na ni vizuri ukaweze kuelewa ya kwamba mambo ile inafanyika katika asili inakuwaga na ukweli wa kiroho, na sometimes huwa tunazingatia, mara nyingi ni wakati ambao tunazingatia ama tunaangalia mambo ya asili, tunaangalia mambo physical, na tunasahau kwa kuelewa ya kwamba kuna mambo ambao ni ya kiroho ambao tunahitaji kuyashughulikia. Na kama tutakuwa na balance both physically and spiritually, inamaanisha ya kwamba wewe ikiwa ni mtu wa Mungu na unataka kutembea na nguvu za Bwana, unataka kutembea in that spiritual strength, ni lazima uelewe ya
kwamba you are supposed to strike a balance in your life. Watu wengi huwa wanaegemea sana kwa mambo ya asili because wanaona na mambo na macho yao, lakini wana neglect the greater part, kwa sababu mambo yote inafanyika ama inaanzia katika roho. Everything, every dimension ya mambo inafanyika katika dunia, there is a spiritual part of it, na spiritual part of it ndio huwa inachukua sehemu kubwa sana. But unfortunately unaona ya kwamba watu wengi wana neglect that spiritual part, na kwa hivyo unaona ya kwamba hawana balance, hawana balance. Unaona ya kwamba katika mambo ya asili wameinuka sana, katika mambo ya asili wako mbele sana, lakini when it comes to the things of the spirit, the things of God, kuna weakness nyingi sana. Na wakati kama huu ambao tuko katika crisis, najua ya kwamba kila mmoja wetu unahitaji nguvu za Bwana ndiposa ukaweze kustahimili the currents ambazo zinakuja kinyume na sisi. A good example, kuna information pale ambayo inakuja na huna budi kuisikia, lakini sasa wakati unaisikia unaona ya kwamba sometimes inakuaffect kwa dimension kubwa. Sometimes kuna kuwa na hali ya kuhofu, sometimes kuna kuwa na hali ya kukosa tumaini. Kwa sababu gani? Because watu wameegemea katika mambo ya asili na wameneglect the spiritual part of it, ambao hufanya mwanadamu akaweze kuwa na misuli ya kusimama katika asilia. Wakati ambao una physical strength, unasimama katika mambo ya asili ya asilia na unaweza kukabiliana naye. Na hivyo hivyo ndivyo ukiwa na spiritual strength unaweza kukabiliana na currents zile ambazo ni spiritual, na hakika utaibuka mshindi. Let me say the will of God is for us ya kwamba tukaweze kutokea tukiwa washindi. And I promise you, because I know that and I know it from the heart of God, ya kwamba wakati janga hili tutatokea tukiwa na nguvu zaidi. Lakini kabla ya mambo yale kufanyika, ni nini ambacho tunahitaji kuwa? We need to have A spiritual strength, ili ya kwamba ikaweze, unajua, when there is a spiritual strength, ina activate your spiritual man. It activates your spiritual man. And when that activation inafanyika ndani ya your spirit, kile ambacho huwa inafanya, inaleta a divine connection with your maker. Inaleta a divine connection with God. And when there is that divine connection, ile huwa inaleta a divine connection, hiyo inakuunganisha na strength ya Mungu, na hiyo strength ya Mungu ndiyo power ambayo ina propel maisha yako, ili ya kwamba jambo moja ukaishi kwa kusudi, na ili ya kwamba ukatembee katika utimilifu wa lile kusudi. Hapo ninataka uelewe vizuri ya kwamba when there is a spiritual strength ambayo iko ndani yako, kile ambao unafanyika ya kwamba there is an activation in your spirit. Spiritual strength brings an activation in your spirit. And when it brings an activation in your spirit, kile ambacho unaleta, inaleta a divine connection. In that divine connection, you are connected with God. And it's a power that works within you. And that power that works within you, ambayo ninaita strength, it propels you. It propels your life kuishi maisha ambao ni ya kusudi na utimilifu katika ile kusudi. Excuse me. Na kwa hivyo ni vizuri tukaelewe ya kwamba physical strength ina demand certain activities ili ya kwamba kuwe na build up. It is the same way ya kwamba if you're going to have a spiritual strength ambayo italeta a divine connection, and that divine connection inaleta an activation ambayo ina propel your life kuishi maisha yaliyo na kusudi. So tunahitaji kuelewa what are these spiritual activities ambazo tunahitaji kuwa nazo, ambazo tunahitaji kuwa na build up so that we can be able to gain the strength of God, so that that strength inatupropel hata wakati kama huu, ni ya kwamba tunasimama vizuri, hakuna kuyumbayumba katika imani, hakuna kuhofu ndani ya mioyo yetu kwa sababu of the unknown. Tukitazama kila siku tunaona ya kwamba namba ya wale ambao wamekamatwa na coronavirus inaongezeka kila siku, na mpaka watu wengi wanaona ya kwamba hii ni kitu ambao itaenda kwa kiwango kikubwa. Nataka nikuambie ya kwamba ili ya kwamba we will be connected with the divine power ambao it is going to propel our lives, ya kwamba we can be able to stand na tuweze kunena something that is positive according to the mind of God, according to the will of God. Then tunahitaji kuelewa ya kwamba there are certain spiritual activities, ninaziita activities ambazo tunahitaji kuelewa. Mpendwa wa wakati huu, you need to understand this because ujue ya kwamba that if God is going to move in our lives, inategemea wewe. It depends on you, it counts on you, it counts on you. Usije ukawadharau, usije ukajidharau. When your faith is rising, when there is spiritual strength that is rising in the inside of you, wacha nikuambia ya kwamba there is something you can be able to do and even to influence mambo ile ambayo inafanyika, the negativity that is happening, ile lugha ambazo tunasikia, habari zile ambazo tunasikia, you can influence a positivity when you arise in the strength of God, kwa sababu jua ya kwamba hakuna wakati ambao
Atapungukiwa. God hakuna wakati ambao atakumbukiwa hata siku moja. He is still powerful. He is still mighty. He is still glorious. He is still at work. He is working even right now. He is working. Lakini hicho kitu kitatuchochea ndani ya mioyo yetu ya kwamba tukae tukijua ya kwamba that God is still working. Ni kitu gani? Ndio hii ninaita the spiritual strength. Wacha nisome katika kitabu cha Second Chronicles. Second Chronicles chapter 16, na nitasoma mstari mpale moja, mstari wa 9 ambao unasema hivi: The eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth to show himself strong in behalf of those whose hearts are blameless toward him. You have done foolishly in this, therefore, from now on you shall have war. Ukisoma katika tafsiri zingine zinasema ya kwamba that the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth to show himself strong on behalf of those who are fully committed to him. Nataka nichukue hiyo version ambayo imetumia the word to be committed. And one of the spiritual activities ambazo tunahitaji kuelewa, if the Bible says the eyes of the Lord, macho ya Mungu inatembea duniani kote. Even right now macho ya Mungu inatembea. Even wakati ambao janga hili lilitokea, Mungu alikuwa ameiona, kwa sababu mambo yake, macho yake inatembea duniani kote. Lakini nataka uelewe ya kwamba mpendwa, ya kwamba God loves humanity. Mungu anapenda wanadamu kwa sababu mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Lakini mwanadamu alipoumbwa na Mungu, kuna kitu alipewa. Alipewa kitu ambacho kinaitwa willpower. Willpower ni kusema ya kwamba alipewa uwezo wa kuchagua. And God in his power, God in his sovereignty, he cannot violate your willpower. In fact, Mungu huwa anatembea katika maisha yako kulingana na vile wewe mwenyewe your purpose to align yourself katika wili yake. Kwa hivyo Mungu ameweka wili yake wazi, ameweka hivi ndivyo ilivyo. A good example, it is the will of God ya kwamba watu wote wakaokolewa. Lakini right now as I preach to you, as I bring to you this message, sio watu wote wameokoka. It is because they have not exercised their willpower towards receiving the saving grace ambayo ilikuja na Yesu Kristo. So hivyo ndivyo ilivyo ya kwamba even when it comes to the area of commitment, Mungu amekupatia willpower yako ili ya kwamba you exercise it the way you want, vile ambavyo unavyotaka. Na maandiko inasema ya kwamba that the eyes of the Lord are moving to and fro, to and fro. Lakini kuna kitu ambacho Mungu anatafuta. Kuna mtu ambao Mungu anatafuta. Na maandiko inasema ya kwamba ni watu wale ambao mioyo yao they are fully committed to him. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu, no, ni yule mtu ambao that is committed to God. Na maandiko inasema ya kwamba that he may show himself strong on their behalf. Hallelujah. Sijui kama unanisikia vizuri, lakini ninajua ya kwamba Mungu ni mwaminifu, na ukiona ya kwamba anasema ya kwamba macho yake inatembea duniani kote ikitafuta that somebody that is fully committed to him, ajionyeshe mwenye nguvu. Wacha niseme ya kwamba asubuhi ya leo ya kwamba kanisa, it is time we commit ourselves to God wholly and totally. Sio kwa sababu kuna coronavirus, hapana. It is because he is God, kwa sababu God is in the business ya kututafuta ili Kama ya kwamba mioyo yetu itakuwa committed kwake, mioyo yetu haitasumbuka. Kuna kitu ambacho kinaitwa anxiety. Anxiety ni worry. Saa hii watu wengi wamejawa na worry. They don't know what is going to happen tomorrow. They don't know ikiwa sisi tunaambiwa, I don't know, ikifika siku 14 hii idadi itaongezeka, lakini we are not going to commit ourselves to that, maana tunajua ya kwamba Mungu aliwashindania. God brought victory and there was a great awakening katika hiyo taifa. There was a great revival. There was a great move of God. Lakini kuna wakati ambao walifika pia adui wengine wakataka kuwashambulia, wakapuuza, wakaenda kivyao. They did not commit themselves to seek God. Bwana Yesu asifiwe. Right now ninataka nikuulize swali. Are we committing ourselves to seek God because of the state of our nation, because of the state of the nations of the world, because of the state ya wale ambao wanakufa na wengi wao wanakufa hawajuani na Yesu, na kwa hivyo we know their fate, tunajua wanaelekea wapi because hawajajua na Yesu. Are we committed? Do we know that this covenant relationship ambao tuko nayo, it is a relationship of commitment, of doing what God desires to do here on earth, executing the purposes of God? If we are going to execute the purpose of God, then inamaanisha ya kwamba our commitment to him haitakiwi iwe diverted, haitakiwi ichukuliwe na kitu chingine, inatakiwa kusimama imara kila wakati. And when God, wakati macho ya Mungu inatembea duniani, ikiona wewe uko commitment, you are committed to seek God, katika level ingine mkono wa Mungu utatembea katika maisha yako, utaanza kukuinua, utaanza kuelewa mambo mengi, macho yako ya roho itafunguka kwa sababu Mungu anatembea katika maisha yako. Hata shughuli zako zitashughulikiwa na Mungu. Mungu atatembea katika jamii yako, Mungu atatembea katika nchi yetu, katika jina la Yesu Kristo. I thank God because of the level of commitment in our spiritual fathers in the land. Wametuonyesha, wamekuja na strategy ya kwamba kutakuwa na 30 days of praying and seeking the face of God. There are 4 watches in a day and 4 watches in a night. That level of commitment, Mungu akiona ya kwamba we have that level of commitment, Mungu, God is going to step down for us. Hallelujah. Na maadui wetu watatawanyika. When the hand of God inatembea juu yetu, when he shows himself strong on our behalf, maadui wetu hawana budi, watatawanyika, watashindwa. Lakini wapendwa, it depends with the level that we have committed ourselves to God. Commitment is an activity, a spiritual activity ambao inaleta a spiritual activation within our spirit ambao inaleta a divine connection. And when that divine connection is there, there is power that flows inside us. Na hiyo power inatuwezesha kufulfill the purpose of God in our generation. In the mighty name of Jesus Christ. Nataka niombe pamoja na wewe, lakini nataka ujiangalie nikienda kuomba. Ujiangalie, what is the level of your commitment? Je, wakati macho ya Mungu inatembea duniani kote, unaweza kupatikana? Can you be counted? Saa hii ambao hatukutani kanisani, can you be counted a committed member ya hiyo huduma ambao Mungu amekuunganisha nao? Can you be counted? Can you be counted? Can you be counted, brother? Unaweza kuhesabiwa. Macho ya Mungu wakati inatembea inaweza kukupata ikuinue, Na ili ya kwamba katika kule kuinuliwa ukuwe msaada kwa jamii yako, ukuwe msaada kwa kijiji chako, ukuwe msaada kwa ajili ya taifa lako. Let me say, as the body of Christ, tunabeba msaada ya watu wengi. There is a lot of potential. God has done a lot of investment katika maisha yetu. There is a lot of prophetic word ambao Mungu ameachilia ili aone ya kwamba kama kuna level ambao tutainuka and commit ourselves to pray, to seek his face. And kuna level of commitment ambao tunaweza kuinuka and even propagate the gospel. Mungu anaangalia ili ya kwamba when you do that kind of a level of commitment, mkono wa Mungu utatuinua. He's going to show himself strong on our behalf in the mighty name of Jesus Christ. God desires you, for you, you commit yourself. You commit yourself to him in the mighty name of Jesus Christ. Ni activity ambayo is a spiritual activity, itakuletea baraka, itakuletea ushindi katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuinamishe kichwa chetu tuombe mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus Christ. Father God, I thank you for your presence. Thank you, Jehovah Ribosha Taralaburia. Thank you, Shata Yemana Maganda. Nataka uchukue dakika moja uende mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna ili ambao hauja commit yourself to God, nataka umwambie Bwana akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Commitment ya kutafuta Mungu, commitment ya kujitolea kwake, commitment ya kusimama na kazi ya Mungu, commitment ya kuombea taifa letu, commitment ya kuombea hata jamii zetu. Tuambie Bwana tusamehe katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus Christ. Tunaweza kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, another dimension, another level of commitment unto our God in the mighty name of Jesus Christ. Father God, I thank you because you are faithful, Lord.
You are mighty, you are awesome, O God. Bwana, tunakuja mbele zako mahali Bwana hatujakuwa committed kwako kama jinsi ambavyo na tuhitaji tukuwe committed, O God. Tunalete toba mbele zako in the mighty name of Jesus. We bring repentance, our God. We bring repentance, O Lord God. Rikazokoyanda lalaboria. Bwana tusamehe, tutakaze riboria maganda. Mahali Jehova Mwokozi tulicommit kwa vitu vile ambavyo Bwana Jehova Mwokozi liboshika baganda. Tunaomba asubuhi ya leo Bwana tusamehe ribaboria maganda. Si wewe ni mwingi wa rehema, si wewe ni mwingi wa rehema. Rimashakaraburia likatarababa shakaraburia likazokoyanda lalaburia. Bwana rimashakaraburia likazokoyanda lalaburia. Tunaleta toba rimashaka baganda likazokoyanda baganda. Bwana tusamehe, tutakaze rikazokoyanta lalaburia rikazokoyanta ribakuta maganda shakazokoyanda rimakata lalaburia likalalaburia maganda. Bwana rimashaka baganda, turejeshe Bwana, turejeshe lilaburia maganda likazokoyanda lalaburia, na ili ya kwamba Jehova our commitment unto you Jehovah rikazoko lilaburia.
Oh my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Oh Jesus, have your way, Lord.
Oh yes, Lord. Have your way, Lord.
Have your way, Lord.
Have your way, Jesus.
Have your way.
Oh my God.
Have your way.
Have your way, Father.
Jiachilie tu kwa Bwana mpendwa.
Have your way, dear Lord.
Oh Jesus, have your way, Lord.
Have your way, have your way. Have your way in our lives, oh God.
Have your way,